Hey guys, mambo zenu, karibu tena kwenye chaneli yangu ya urembo pamoja na elimu mbalimbali. Leo nataka nikufundishe kitu kizuri kabisa kwa wewe ambaye unatumia cream. Kabla sijaendelea kufundisha, naomba kukumbusha kusubscribe ili unapata video zangu mbalimbali kuhusu urembo pamoja na elimu mbalimbali. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe namna ya njia ya asili ya kutumia maji ya kuweka kwenye cream badala ya kutumia maji yawe tuliyoyazoea kama vile maji ya Carolight na kadhalika. Kwa hiyo kuna njia nyingine za asili za kuweka kwenye mkorogo wako au kipodozi chako ama krimu yako na kufanya uwe soft, nyororo kabisa na murua bila kuwa na sugu au kuwa na mabakabaka meusi au kuungua kwa jua kutokana na krimu. Kwa hiyo mchanganyiko huu nitakaoenda kufundisha siku ya leo, utakapoweka kwenye mkorogo wako au krimu yako itakufanya wewe kutokuungua, kwa utakuwa soft kabisa. Kuna wengine wanapenda kuweka maji, kuna wengine wanapenda kuweka vidonge, lakini leo nakufundisha njia nyingine ya asili kabisa. Kwa hiyo utakaponunua mafuta yako, mfano kama haya hapa, nimetumia mafuta ya Princess Claire. Nadhani watu wengi sana wanatumia mafuta ya Princess Claire. Kwa hiyo badala ya kuchanganya na maji ya Carolight au kuchanganya na maji mengine yoyote yale ambayo yanatumika kuchanganya kwenye cream, unaweza ukatumia njia asili ambayo nitaenda kukuelekeza. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na limao lako kama hili hapa, uwe pia na asali kama hii hapa, na pia uwe na kijiti chako cha kukorogea. Mimi nimetumia kijiti, lakini wewe mwenyewe unaweza ukatumia kitu chochote kukorogea, kijiko na kadhalika. Kwa hiyo utachukua mafuta yako kama haya hapa, asali yako pamoja na limao, kisha utakamulia limao lako kwenye mafuta yako kama hivi mimi ninavyofanya. Ukishakamulia limao lako, utachukua asali yako kidogo. Unaweza ukachukua kijiko kizima kutokana na krimu yako, kiwango chako cha krimu. Mimi nitachukua kidogo kwa sababu krimu yangu imesha bakia kidogo. Kwa hiyo nitachukua asali kidogo kabisa, kisha nitaweka kwenye krimu yangu au mafuta yangu ninayojipaka. Na baada ya kufanya hivyo, utachukua kijiti chako na kukoroga. Utakoroga kabisa vizuri, utakoroga, utakoroga na itakuwa tayari kutumia. Pia nikukumbushe kwamba utakapotumia njia hii ya asili usije ukachanganya tena maji ama ukachanganya kidonge. Kuna vile vidonge vya kuweka kwenye krimu ili usiungue. Kwa hiyo utatumia hii njia yako hii hii ya asili niliyokufundisha. Usisahau kusubscribe ili unapata video zangu nyingine nzuri. Asante, bye.